Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa azimana Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Qala tabaraka wa taala ba'da billahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma ba'd, shukrani zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ndiye mwenye kumiliki chote kilicho katika mbingu saba na ardhi saba. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yeye ndiye Maliki ya Yaumiddin, yeye ndiye mfalme siku hiyo ya malipo. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba uhai wangu mimi na wewe uko mkononi mwake na uchukua wakati wote anachotaka, ni amana yake. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yeye ndiye mwenye majina mazuri mazuri. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hakuna anayefanana naye, hakuzaa wala hakuzaliwa. Vile vile rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma huu, mtume aliyetimilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaja na ujumbe mzuri na maneno mazuri matamu kwa huyu mwanadamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaja akafundisha na akawa ndiye mtume wa mwisho, hakuna mtume atakayekuja baada yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa hii kazi ya kuendelea nayo kutangaza na kufikisha na kufahamisha watu wamjue Mungu ni nani na watamwabudu vipi, kazi ikaachwa mabegani mwa Waislamu, kazi ambayo kwamba ilikuwa ni ya mitume na manabii ya kuita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwaita watu katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikaachwa mabegani mwa Waislamu. Na ndio tunasimama viwanjani, yani kuendelea kumtangaza Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Mwenyezi Mungu hana haja ya mtoto, yeye hazeeki hata atakuja kutuma mtoto wake dukani. Mwenyezi Mungu amejitoshelesha na kila kitu. Yeye kazi yake ni kuumba na kuwapa riziki viumbe vyake na kuangalia ni nani anayemtii na ni nani anayemwasi. Mwenyezi Mungu hana familia. Mwenyezi Mungu ni wa pekee, ni mmoja wa pekee, hana mshirika, hafanani na kiumbe chochote, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Ndio walikwenda watu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa nafikiri mji wa Madina, wakamwambia, huyu Mungu wako vipi? Huyu Mungu wako unayemwabudia mmoja vipi mambo yake? Mwenyezi Mungu akamtuma malaika Jibril alayhi salatu wasallam, akachana mbingu saba, akaja mpaka kwa mtume, akaleta wahi, akamwambia kul, sema huwallahu ahad, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja. Allahu samad. Hii samad inasimamia mambo matatu kulingana na vile wasomi na watu wanazuoni wanatuambia.
Allahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammada Rasulullahi.
Naomba kuja mjiingize tu hapa. Sasa naomba tokeni tokeni, bado mjileta mjiingize hapa ndani.
Mwambie kwa Kiswahili.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, na Yesu mwana wa Mariam si Mungu wala si mwana wa Mungu, yeye ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, na Yesu mwana wa Maryam si Mungu wala si mwana wa Mungu, yeye ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Ushakuwa Muislamu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hiyo maneno ushakuwa Muislamu ndugu yetu.
Jina gani unataka? Jina ya Kiislamu.
Kuna Ramadhani, kuna Ali, kuna Yusuf, kuna Muhammad, kuna Ali, kuna Hussein, kuna Hassan, kuna IBRAHIM.
Ali.
Takbir.
Allahu akbar.
Hata mimi naitwa Ali.
Jina lako bwana.
Kwa tuko pamoja kesho hata kesho uje, sawa?
Takuja hapa. Uje mapema.
Takbir. Allahu akbar walillahi alhamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tufanyie mpango wa unakaa wapi? Ah, basi wewe kuja kesho tuone.
Alikuwa anaitwa nani mbeleni?
Kuja kuja kuja.
Mbeleni ulikuwa unaitwa jina gani?
Amechagua somo yako bwana.
Mbeleni ulikuwa unaitwa nani?
Victor.
Victor. Victor nani?
Victor Jam.
Odhiambo.
Victor Odhiambo. Naam. Wanazuoni wanatuambia hii neno Samad linasimamia mambo matatu. Mwenyezi Mungu ndio wa kutegemewa na viumbe vyake vyote, kwa kumwomba na kumwabudu na kumtegemea. Usitegemee kiumbe, usitegemee wachawi, usitegemee wapiga ramli, hiyo itakuwa ni shirki. Kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake na kutawakal kwake. Ndiyo malaika anakuja Jibril kumfahamisha mtume, awaambie wale ambao wanamuuliza Mwenyezi Mungu vipi mambo yake anakaaje na wangapi. Akamwambia kul huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, yeye ndiye wa kutegemewa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba na kumwabudu na kumtegemea. Tena sio kumwabudu ile kumwabudu haki ya kumcha, sababu kuna kuabudu na kuna kuabudu ile haki ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwenda unarukuu unapiga swala ya raka 4 dakika 2 atimeisha. Kuna ile haki ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yalid, hakuzaa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakuzaa, sababu sifa ya kuzaa ni ya viumbe vyake. Yaani malaika anaendelea kumwambia walam yulad, wala hakuzaliwa. Wacha vile wengine wanatuambia ati Mungu ana mama. Kunao wanasema Mungu ana mama, kunao wanasema Mungu ana watoto, kunao wanasema mpaka viumbe vya Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenyewe. Mungu anatuangalia tu. Je, nyinyi ambao mnajua mmefundishwa, mmekubali kuwa mtume kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mkafuata na mkawa nyinyi ni Waislamu, je, mtakataza hii munkar ama mnaiangalia tu mnaipita? Anamalizia kusema walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Hakuna anayefanana na Mwenyezi Mungu hata mmoja, hamna, hayuko hata kuweko na hapa hatapatikana anayefanana na Mungu, hamna. Wengine wote ni viumbe vyake. Mtume akaja akafundisha wanadamu, na akiondoka akatoa hotuba yake ya mwisho kama vile Waislamu wanaelewa, wasomi wako, na akazungumza yale alizungumza na akaondoka. Ikawa maswahaba wakiongozwa na mahalifa wale walikuwa wakaishika hii dini kisawasawa vile Mtume amewaambia, wakaishika hii dini kisawasawa, hawataki mchezo. Yaani mtu anatoka kama kabla Mtume hajakufa, nirudi nyuma, Mtume anatuma mtu apeleke ujumbe wa Uislamu, anatoka Madina anaenda mpaka nchi ya Italy, anaenda masafa ya mbali, hakuna gari, hakuna ndege, hakuna nini. Sababu ya huu Uislamu ambao kwamba sisi tunaona kama ni hivi hivi. Mtu anamuaga mkewe, anamwacha mkewe mjane, anawaaga watoto wake, anawaacha watoto wake mayatima, hajui kama atarudi.
Tawakkal kwa Allah, anamweka Allah mbele, anatoka anaenda safari yake, na labda hatarudi nyumbani. Leo mtu anakutwa anaambiwa toka siku 3, siku 4, siku 5, sababu ya Mwenyezi Mungu, anaanza kuleta sababu. Mtu anatoka shehe na hajui kama atarudi, anapeleka ujumbe wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kwa wale ambao kwamba hawajui, wakaitetea hii dini, watu wakajitolea mpaka nafsi zao. Mtu anakufa, anaacha mkewe, anaacha watoto kwa sababu ya hii dini. Na lazima tuendelee kuitetea hii dini ya Allah, lazima tuendelee kuitangaza ndani ya mabasi, ndani ya matatu, juu ya miti, juu ya manyumba, kila pahali. Uislamu inatakana ifikishwe, Uislamu inatakana itangazwe. Wengi ambao kwa sio Waislamu hawajui. Sasa Mtume akaja akafundisha yale yaliyotumwa leo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mayahudi wakamkataa kwa sababu hajatokana na Mayahudi, hawana sababu nyingine ya kumkataa Mtume Muhammad na kuficha ukweli kuwa Mtume Muhammad ni mtume wa kweli kabisa, ni mtume wa mwisho aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Wakaficha huu ukweli Mayahudi kwa sababu hajatokana na Mayahudi, ametokana na Waarabu. Wakristo nao wanachuoni wao, wasomi wao na viongozi wao wanajua kweli kabisa huyu ni mtume wa haki, ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu akawa mtume wa mwisho, lakini wakamkataa kwa sababu amepinga na amekana imani yao. Anasema hii imani mnafuata sio ya haki, sio sahihi. Msomaji 43:3 Qur'ani. Walikataa tu kumfuata na mkubali kumtume juu amepinga imani yao ya kuwekelea misalaba kwa shingo. Ukimuuliza, oh, huu ndio uliniokoa mimi, wakati Yesu anakufa wewe hujazaliwa. Dhambi gani alikubebea na ulikuwa hujazaliwa? Unaweza daiwa deni kama hauna. 43:3 Qur'an.
Baada ya udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Bila shaka tumekifanya kitabu hiki kiwe kisomo kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu ili mfahamu,
Mungu anasema tumekifanya kisomo hiki, yani kitabu cha Qur'an. Tumekifanya kisomo hiki kitabu cha Qur'an kwa lugha ya Kiarabu ili iwe kepesi kufahamika, na hakuna lugha nyepesi duniani kama lugha ya Kiarabu. Na lugha ya Kiarabu ndio imejitoshelesha na maneno, lakini lugha zingine zote lazima ziazime maneno kutoka kwa lugha zingine. Lakini lugha ya Kiarabu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitumia katika Qur'ani imejitoshelesha maneno na ndio lugha nyepesi kabisa kufahamika na wanadamu.
na kwa yakini hii Qur'an
Naam. Na kwa yakini hii Qur'ani
katika Lawahil Mahfudh,
katika Lauhul Mahfudh, hii Qur'ani katika Lauhul Mahfudh.
hasili ya vitabu vyote vilivyotoka kwetu.
Unaona? Mungu anasema hii Qur'ani imetoka katika Lauhul Mahfudh. Na ndio ukiangalia Suratul Bakara inaanza dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ndio Wasabato wanakimbia hapa. Mbona maana ya dhalika ni hicho, sio hadha. Hadha kwa Kiarabu ndio hii. Kwa nini Mungu hakusema hadha alkitabu la raiba fihi, akatumia dhalika? Sababu inatoka katika Lauhul Mahfudh, akimaanisha kule. Qur'an imetoka katika Lauhul Mahfudh, asli ama origin of all the books that came from Allah. Asli ya vitabu vyote vilivyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani hapo ndio imetoka. Qur'ani hapo ndio imetoka. Taurati hapo ndio imetoka. Zaburi hapo ndio imetoka na Injili. Vitabu vyote vilivyotoka kwa Mungu zimetoka katika Lauhul Mahfudh. Qur'ani, Taurati, Zaburi na Injili zote zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukaona kitabu kingine kinadaiwa ni cha Mungu, si cha Mungu. Kuna vitabu vimekuja kuandikwa baadaye, 279 Qur'ani. Kuna vitabu vimeandikwa baadaye, watu wakadai kimetoka kwa Mwenyezi Mungu ili kuficha haki.
279 Sura ya pili aya 79. Bismillahirrahmanirrahim. Inasema, basi adhabu kali itawadhibitikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao,
Mwenyezi Mungu anasema adhabu kali Itawadhubutukia wanaoandika kitabu kwa mikono yao,
Kisha wakasema,
kisha wao wakasema, wakadai, wakasema nini?
hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Unaona, wanasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema adhabu kali itawadhubutukia, itawapata watu kama hao. Unaandika kitabu alafu unakuja kusema kimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tarudisha chombo kwa mwenyekiti kwanza, tuangalie mpango ama mpangilio wa siku ya leo. Wataka kugusia kidogo, lakini kwa sababu wakati umefika, narudisha tena kipaza sauti kwa mwenyekiti ili tusikize mpangilio ambayo kwamba iko siku ya leo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio inategemea amali uliyoifanya duniani ndio itakayotegemea, ndio itakuokoa. Uwe na mwangaza kaburini ama iwe giza. Kwa hivyo nafikiri tulikuwa tunaendelea. Mwenyezi Mungu akasema adhabu kali itawapata ama itawadhubikia wanaoandika vitabu ama kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ni kutafuta tu dhamana kidogo ya duniani. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maandiko mengi tu ndani ya Qur'ani anatutahadharisha, anatuonya tujiepushe na huyu Ibilisi shetani mal'un, Azazili mwenyewe jina lake. Yeye ni adui mubin, yeye ni adui kwa wewe mwanadamu, ni adui yako shetani. Lakini shetani huangalia, naona kile nafsi inapenda, sababu shetani hawezi kuja ajitokeze amevaa suti na tai kama vile ndugu yangu husema kila siku. Shetani hawezi kutokea ati amesimama hivi akwambia ama mimi ni agent ama mimi ndio shetani. La, shetani anapitia kile nafsi yako inapenda sana, ndio anakuelekezea huko. Kama vile leo ameteka watu wengi sana na mambo ya mipira ya Ulaya. Mtu anakuhifadhia mwenye klabu, timu, wenye wako kwa benchi, wenye wameumia, mtu analipwa pesa ngapi, mtu anapaka marashi ya aina gani na pesa ngapi, na next season huyu atanunua na hii klabu, atatoka hapa ataenda kwa aina pesa fulani, mpaka idadi ya pesa wanajua. Lakini huo huyo mtu muulize maswahaba 5 6 waliambiwa na Mtume hamani Maka kwenda Abyssinia, ataanza kujikuna kichwa. Yaani unakuta ni mfano tu natoa, sijaingilia mtu yoyote. Wala sijacheza kutazama kucheza michezo ni haramu, la, mtu asinielewe vibaya. Ni mfano tu natoa. Ama kama vile leo shetani amewapelekezea wanawake wengi katika mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu, kuongeza manyoya juu ya vichwa vyao, kukaa uchi, kuvaa mavazi si yao. Na Mtume alisema itakapokaribia kiyama, miongoni mwa dalili za kiyama, mtakapoona wanawake wameanza kutembea uchi na kurudika manyoya juu ya vichwa vyao kana kwamba ni nundu ya ngamia iliyopinda, mjue ni dalili za kiyama. Mtakapoona wanawake wanatembea uchi wakidhihirisha viungo vyao, baadhi ya viungo vyao, kuongezea manyoya, wanaona ile Mungu aliwapa haifai, wanaongezea ya mzungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ni dalili ya kiyama. Vile vile mtakapoona zinaa inatangazwa hadharani, na leo zinaa inatangazwa hadharani mpaka nyumba, mpaka ndani ya nyumba zinaa inatangazwa. Unakuta kwenye televisheni yako ya Muislamu umekaa, unakuta inaletwa ile advertisement ya ile mpira Trust, maisha iko sawa na Trust. Yaani zinaa inatangazwa hadharani, ama kwa vibao ama vibao zinaandikwa kwa barabara, DJ Pinyana yake, je wewe una yako? Yote ni kutangaza zinaa hadharani. Mtume anasema ni miongoni mwa dalili za kiyama. Na mtakapoona pombe ama ulevi inatangazwa hadharani, vile vile mjue ni dalili za kiyama, na mambo mengine mengi. Juu serikali ya Kenya imehalalisha chang'aa wachukue ushuru. Lakini ukiingia kwa sababu wameanza kuleta siasa. Lakini Mungu amekataza ulevi wa aina yoyote. Hizi ni Miongoni mwa baadhi tu ya zile Mtume alisema, mtakapoona kimetokea hiki, watu kushindana kujenga manyumba mrefu mrefu ni dalili za kiyama nini, watoto kuwatii, kutokuwatii wazazi, watoto hawasikii, mambo kama hayo. Sababu ya huyu shetani ambaye Mwenyezi Mungu anatuambia huyu ni adui. Hebu nisomee 7:11 Qur'an tusikie Mwenyezi Mungu na shetani wali. Kuna mjadala ulikuwa pale baada ya shetani kukataa kumsujudia Adam, akafukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliomba maneno kwa Mwenyezi Mungu. Sikiza katika sura ya 7 anza aya 11.
Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Naam.
Na hakika tulikuumbeeni kisha tukakutieni sura,
Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye mbora wa uumbaji anasema tulikuumbeni wewe mwanadamu. Alafu angalia mwanadamu, Mungu amemtukuza mwanadamu, lakini mwanadamu haoni huo utukufu. Yaani anataka kujifanya yale mambo anaona ni mzuri kwake yeye. Mungu aliyetuumba anatujua kuliko vile tunajijua sisi. Mungu aliyetuumba sisi anatujua kuliko vile tunajijua sisi wenyewe. Sababu hata ukikumbuka katikati Mungu alimuumba baba yetu Adam, baada ya kuwa amekamilika kiwiliwili na kila kitu na roho amesimama sawa sawa, Mungu akawaambia malaika wamsujudie Adam, wakamsujudia, ila Ibilisi akakataa. Kwa nini wanasujudiwa na malaika? Mwanadamu amefadhilishwa na Mwenyezi Mungu kuliko malaika. Mwanadamu amefadhilishwa na Mwenyezi Mungu kuliko malaika. Leo mwanadamu anakuja duniani anajifanya yani yeye ni mjuaji, anajua kila kitu nini. Leo mwanadamu anatengeneza meli hizi, mimi naona zinakuja hapa. Sikia, meli imetoka Malaysia, imetoka Dubai, imetoka Ulaya, imetoka Marekani, imebeba mizigo, haizami. Alafu ukirudi kwa hiyo hiyo maji ukitupa shilingi moja tu inazama. Elimu mwanadamu kapewa na Mungu. Ndege inatoka kule imebeba mizigo, imebeba watu Ulaya, prrr, inaanguka mpaka huko. Na mambo mengi tu ya kiteknolojia, mnaona teknolojia mwanadamu amepewa elimu ambayo kwamba malaika hawajapewa. Lakini mwanadamu kufika katika hii ardhi, labda Mungu anampa mtihani kidogo, akumpa tumari tu kidogo tu, pesa kidogo, kagari, kanyumba na nini, mke mzuri na watoto, yani unaanza kuleta kiburi. Lakini tuko huko, Mungu anasema alikuumbeni kisha akakutieni sura, Kisha
kisha tukawaambia malaika msujudieni Adam.
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaambia malaika wamsujudie Adam. Yaani wewe mwanadamu Mungu amekufadhilisha kuliko malaika, lakini maskini mwanadamu hana habari, wengine hata hawana taarifa kabisa. Kisha tukaambia malaika msujudieni Adam.
Basi wakasujudu isipokuwa Ibilisi.
Wakasujudu malaika wote, sababu malaika hamuasi Mwenyezi Mungu. Malaika wanatii, wanamtii Mwenyezi Mungu, isipokuwa Ibilisi akakataa. Endelea na maandiko.
Isipokuwa Ibilisi hakuwa miongoni mwa waliosujudu. Mwenyezi Mungu akasema, ni nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha?
Mungu akamuuliza Ibilisi, nini kilichokuzuia nilipokuamrisha? Sikiza alijibu namna gani shetani.
Akasema, mimi ni bora kuliko yeye,
Akaleta kiburi. Shetani pale pale akaonyesha kiburi mbele ya muumba wake, mbele ya Allah. Shetani anamjua Mungu. Wacha nyinyi wa Kristo mnasema Mungu ana mtoto, shetani anawashangaa, hata ingawa ndiye anawapoteza. Shetani anawashangaa. Ukisema Yesu ni Mungu ama Mungu ana mtoto, shetani anakushangaa, hata ingawa ndiye amekupoteza. Shetani anamjua Mungu kuliko wewe vile unamjua. Hata wakati Firauni amejitangaza yeye ni Mungu, akasema ana rabbukumul ala, mimi ndiye Mola wenu mkuu. Ibilisi alishangaa. Firauni anajitangaza yeye ni Mungu. Shetani alifunga safari akaenda mpaka kwa Firauni, akamwangalia akamwambia, wewe kiboko yao, wewe duniani unatangaza wewe Mungu wewe. Sababu shetani anajua Mungu ni nani. Akamwambia Firauni, wewe kiboko yao, wewe unajitangaza duniani wewe Mungu. Shetani akarudi akafunga safari mpaka kwa Mungu akamwambia, nyewe nilikuahidi nitapoteza viumbe, lakini Firauni siko naye kabisa. Shetani alileta kiburi akakataa kusujudu. Mungu akamuuliza, kwa nini umekataa kusujudu? Akasema mimi ni bora kuliko huyu.
mimi Mimi umeniumba kwa moto, naye umemuumba kwa udongo.
Mimi umeniumba kwa moto na umemuumba kwa udongo. Akaleta kiburi.
Akasema Mwenyezi Mungu, basi ondoka humo, haikufali kufanya kiburi humo.
Akasemaje? Azza wa Jalla. Unaona? Ondoka, akafukuzwa katika rehma ya Allah. Ndio maana ya Ibilisi. Ibilisi maana yake aliyefukuzwa ama aliyetolewa katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Na shetani maana yake vitendo vichafu, vitendo viovu, ndio maana ya shetani. Ndio nasikia mimi aljinnatu wa nas, mashetani katika majini na watu. Endelea.
Haya, toka, hakika wewe u miongoni mwa wadhalilifu.
Unaona? Akamwambia ondoka, toka miongoni mwa wadhalilifu.
Akasema,
Akaomba jambo moja shetani kwa Mwenyezi Mungu, ndio
nipe muda nisife
Ibilisi akamwambia Mwenyezi Mungu, nipe muda nisife
mpaka siku atakaofufuliwa viumbe.
mpaka siku atakapofufuliwa viumbe, nipe muda mpaka siku atakapofufuliwa viumbe. Mungu akamwambiaje Ibilisi?
Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa wenye kupewa muda,
Akasemaje? Utakuwa miongoni mwa waliopewa muda ama watakaopewa ama wanaopewa muda, Lakini
lakini si mpaka wakati huo.
si mpaka wakati huo unaotaka wewe, sio mpaka wakati unaotaka wewe Ibilisi ati wewe ukae mpaka siku atakapofufuliwa viumbe. Huwezi kaa mpaka wakati huo. Kwa sababu gani? Kullu nafsi dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Ikifika muda wako wa kufa, na wewe vile vile shetani Ibilisi utakufa. Sasa Mungu akampa muda, Mungu akamwambia umepewa muda, lakini si mpaka wakati unaotaka wewe. Teremka na maandiko.
Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu,
Akasemaje Ibilisi? Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu,
basi nitawakalia waja wako
nitawakalia waja wako
katika njia yako iliyonyooka,
katika njia yako iliyonyooka, na ndio Uislamu, ili niwapoteze.
ili niwapoteze.
Subiri. Shetani akasema, nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka, na njia iliyonyooka hapa ni Uislamu, ni dini ya Uislamu. Nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka. Na mtu ambaye kwamba yuko ndani ya nyumba huwezi kumkaribisha. Huwezi karibisha mtu ambaye kwamba uko tayari ndani ya nyumba. Mwenye ako nje ndio unamkaribisha. Na madugu zetu ambao sio Waislamu, shetani ashawachukua, wako ndani ya nyumba yake, anafukuzana ama anakaribisha wenye wako nje, na wenye wako nje ni Waislamu. Ndio akasema nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka. Endelea.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao
Shetani akasema nitawafikia kwa mbele yao na nyuma yao
na nyuma yao na kuumeni kwao na kushotoni mwao.
na kuumeni kwao na kushotoni kwao.
Wengi katika wao hutawakuta ni wenye kukushukuru.
Wengi katika wao utawakuta si wenye kukushukuru. Shetani anamwambia Mungu, anamwambia nitawakalia kwa mbele yao na nyuma yao, kulia kwao na kushoto kwao. Tayari shetani akaleta alama ya msalaba akawapoteza Wakristo wote. Ati hii ndio ilibeba dhambi zenu, hii alama hii ya krusi hii. Na hata shule mtoto akienda awekewe krusi, ameanguka, amepotea, amepoteza, ameanguka mtihani. Lakini ukiwekewa light alama ya msalaba umepita. Shetani akaleta alama ya msalaba duniani, akaambia watu, wewe usiswali, usifanye chochote, wewe vaa suti, hata usisujudu. Ukisujudu suti yako magoti na nini itapata uchafu. Wewe kaa chini ya kiti, na wewe kaa chini ya kiti, meza iko mbele kana kwamba uko hotelini, funga macho halafu umeabudu. Shetani anasema nitawakalia katika njia yako iliyonyooka. Kama hiyo vile anatafutana na sisi Waislamu, huyu vipi, huyu vile, huyu hivi, huyu hapa, huyu hasomi, huyu anasoma, huyu hatingizi, huyu ananyorosha, huyu yani mambo haina msingi, ndio anatupotezea huko sisi Waislamu. Lakini wale ashawapata tayari. Ndio nikasema huwezi kumkaribisha mwenye ako ndani ya nyumba, unamkaribisha mwenye ako nje. Maliza andiko.
Akasema Mwenyezi Mungu,
Akasemaje Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla?
toka humo,
Toka humo wewe shetani, wewe Ibilisi,
hali ya kuwa wewe ni wenye kudharauliwa na wenye kufukuzwa.
hali ya kuwa wewe ni mwenye kudharauliwa na mwenye kufukuzwa.
Atakaye kufuata miongoni mwa binadamu
Mungu akasema atakaye kufuata miongoni mwao, sababu mtu anafuatana Ibilisi bila kujua. Na ndio nasikia shetani atakana watu siku ya Kiyama. Mtu ataenda mbele ya Allah akute mambo aseme ni shetani alinipoteza. Shetani anakuuliza wewe uliniona, tulikuwa naye wapi?
Wakati walikuwa ukienda pirate, inaitwa pirate ama piracy, inaitwaje huko nasikia sijui piracy, sijui pirate.
Naitwa Pirates
Anakuuliza ukienda piracy tulikuwa na wewe? Ama wakati ulienda kule Mama Ngina huko sijui usiku tulikuwa na uliniona mimi? Anaruka watu lakini yeye ndiye amekupoteza.
Hata Casablanca.
Ndio Mungu akasema atakaye kufuata wewe sitamhurumia, sitakuwa na huruma yoyote. Maliza.
Nitamtia motoni,
Nitamtia motoni, kama vile leo watu wengi wanaenda motoni bila kujua. Watu wengi wanaenda motoni bila kujua. Msomaji, hebu weka Qur'an kando kidogo. Shetani,
nijaze jahannam kwa ninyi nyote.
Mwenyezi Mungu akasema atakaye kufuata wewe Ibilisi sitamhurumia, nitaijaza jahannam na nyinyi yote. Ikiwa una swali Ijumaa mpaka Ijumaa, ama Ramadhani mpaka Ramadhani, ikifika Ramadhani ndio imani ya jazba imepanda kama ile imani ya koko, alafu inakwisha. Ikiwa uko huko shaka toka. Kama uko na imani ya jazba kama ile ya koko, acha, toka. Shetani anakupoteza. Sasa shetani akamwambia Mungu, nitawakalia mbele yao na nyuma yao, kulia kwao na kushoto kwao. Na ndio nikasema shetani akaleta alama ya msalaba hapa duniani. Ndio anaambiwa ukivaa kwa shingo, hii ndio ilibeba dhambi zako. Wewe huna dhambi kabisa. Utakuta mlango ya pepo iko wazi kama mlango ya hoteli, wewe ni kuingia tu bila kuulizwa na mtu. Ndio wanadanganyana hivyo, hawajui kuna sirati, hawajui kuna kusimama kiyama. Ndio na siku ya yaumul hisabu, yaumul kiyama, siku ya kisimamo. Hawajui wanadamu watasimama kiyama, kusimama tu peke yake. Waanza kumwambia Mungu tuhesabu sasa, wakwenda motoni yaende na wakwenda peponi yaende. Tumeshindwa kustahimili kisimamo hii. Jua sasa hiyo liko hapa karibu na hii miti. Kila mtu anaongelea juu ya hatuko huko. Sasa nataka kudhibitisha kwa Biblia shetani ndiye akaleta msalaba duniani. Luka 24:3.
Luka 24:3.
Shetani aliambia Mungu kabisa, nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kulia kwao na kushoto kwao. Kaleta alama ya msalaba duniani.
Luka 24:3 inasema
Inasemaje?
wakaingia.
22:3 Luka.
22:3 Luka. Shetani akamwingia Yuda
Shetani akamwingia Yuda
aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara
aitwaye Iskarioti, naye mmoja wa wale 12, yani thenashara. Sababu lugha ya Kiswahili imetokana na Kiarabu, Kihindi na Kibantu. Nasikia wakati Waarabu walikuja huku na zile nini zilikuwa za ile kitambaa, sio?
kabisa.
Muhindi naye akaja kujenga reli hapa, wakakuta Mabantu, wakasikizana, wakatengeneza lugha ya Kiswahili. Ndio sisi kule kwetu tulipata ile imebakia bakia. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye mmoja wa wale thenashara, yani wale 12. Yaani kitendo chochote ambacho Yuda aliyekuwa mwanafunzi wa Isa mwana wa Mariam, kitendo chochote anachokifanya kuanzia dakika hiyo sio yeye tena, ni Ibilisi anafanya. Ashamwingia Yuda, ashamvaa Yuda, sio Yuda tena anafanya mambo ama kuzungumza, ni shetani. Shetani akamwingia Yuda, naye mmoja wa wale thenashara. Endelea.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani
Yaani huyu Yuda ambaye shetani yuko ndani yake akaenda akazungumza na wale wakuu wa makuhani
na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
na majemedari. Unaona, shetani akiwa ndani ya Yuda akaleta mpango mwepesi kabisa, vile huyu Nabii Isa atakamatwa ili wamweke msalabani, wamuue kwa dhulma. Sababu kifo cha Yesu si Mungu kaleta. Hakuna pahali Mungu anasema Yesu nakutuma duniani ukafe. Na ndio niliuliza kanisani, nikaambiwa mkinipa andiko Mungu anasema nakutuma Yesu ukafe duniani ubebe dhambi za watu, ama Yesu anasema mimi nilikuja kufa nibebe dhambi zenu. Nikaomba hilo andiko kanisani, badala ya kujibu nilifukuzwa. Niliambiwa nenda katafuta kanisa lingine la kwenda, kanisa ziko forward, ama kama unaweza jenga lako, tafuta wafuasi. Hakuna andiko Mungu anasema alimtuma Yesu aje afe, ama Yesu anasema nilituma nije nife. La, juu ya dhambi za mtu. Huu ni mpango wa Ibilisi. Ibilisi akiwa ndani ya Yuda akaenda akapanga na wakuu wa makuhani na waandishi jinsi watakavyomtia mikononi ili wamsulubishe. Maliza andiko.
Wakafurahi,
Wakasikia raha sana wale.
wakapatana naye kumpa fedha.
Wapanga, wakapatana. Hongo haijaanza leo. Ibilisi ndiye kaleta mambo ya hongo duniani.
Wakapatana hapa. Si Yuda tena, hata Yuda hajijui. Shetani ashamuingia ndani, shetani amemvaa.
Akakubali, akafuata nafsi yake ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano.
Ndio. Akatafuta nafasi ya kumsaliti
Pasipokuwapo mkutano.
wakati pale hakuna mkutano. Na tunakuta Nabii Isa hata katika Biblia wakati alipoona kweli amepangiwa mambo ya kuuawa, sababu wale wakuna makohani waliona huyu Nabii Isa kila kisiku anahubiri, anapata wafuasi kila siku. Tukimwacha hivi huyu, watu wote watamwamini, watakuja watatugeuka, watapindua serikali ya Kirumi. Ndio walianza kumpangia mambo ya kumua. Tenga hiyo ni mada ndefu sana. Hebu mpe mzee wangu Mike. Mada mrefu sana hiyo ya msalaba. Mpatie Mwangi ndiye alikuja mwanzo.
Okay, nimechukua mic.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Cha tusiongee hiyo. Nilikuwa naomba.
Ngoja. Hebu mpe Mike 15 ruka.
Yaani mpaka salamu za Yesu hazijui.
Hataki ba na anajiita mfuasi wa Yesu.
Yaani hajui salamu ambazo Yesu alizitumia.
Wao wanaulizana maswali ya habari yako, na saa ingine hata hujalipa nyumba, hata watoto hujalipia shule, unasema ati mzuri. Wewe vipi?
Na labda ujala hata siku mbili.
Ati habari yako mzuri na hali taabani. Soma.
Hata ukikutana mgonjwa anakuambia hivyo hivyo. Na nyumba yoyote mtakayoingia semeni kwanza, amani iwe nyumbani humo.
20:19 Yohana.
Yohana 20:19
Mafundisho ya Yesu, nyumba yote mkiingia semeni shalom aleikum. Na unakuta Mkristo ameandika shalom kwa Kiarabu ni Islam. Lakini maskini hawana. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah ala ni'matul Islam. 20:19 soma.
inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale palikuwapo na wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndio. Milango.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Mpe.
Anayo.
Mwangi, amani iwe nawe.
Yeah. Ndio, lakini mimi sisi
Amani iwe nawe.
amani iko na mimi ya Yesu.
Na Yesu hapa anasema mkikutana mtu ama mkiingia nyumba mseme nini?
Ndio, lakini Christian to Christian, not the mix, the other way round.
Hapo kuna Christian to Christian.
Yeah?
Mimi najua kuna mko na Christian to Christian, ndugu na dada katika Yesu, hao wako huko.
Hii mafunzo imeletwa ni ya Christians.
Okay.
Kwa hivyo hapa
Kwa hivyo ni mafundisho ya Kristo eh?
yeah, hiyo ndio kama ni Christian to Christian, but not mixing mpaka Wahindi mpaka Waislamu.
Amani iwe nawe. Yaani Mwangi nakuuliza hivi, sasa hivi unauza maji?
Yeah.
Kama hakuna amani hii maji unaweza uza?
Siwezi.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Okay, iwe nami daima.
Unaona? Kwa Kristo. Yaani nyinyi na Yesu, ndio nikakwambia Yesu mashariki, nyinyi magharibi. Yesu akisema 2 + 2 ni 4, nyinyi mnasema hapana, 2 + 2 ni 5. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Yupi? Unaona hiyo vile unajibu haraka.
Yeah. Manake hiyo ndio yangu.
Unakuta wanaume wawili mimi nashangaa Mungu na nashukuru Mungu alinitoa huko. Unakuta ama tuache hiyo, uliza swali.
Okay.
Nasema
Sasa leo ningetaka nipewe dakika 7 ya kuongea na nisome andiko ili sasa niulize swali moja peke yake juu sitaki kupoteza wakati wenu.
Okay. Haya, kuja zungumza na bwana mwenyekiti, akikubali mimi natoka, wewe unakuja hapa. Kuja zungumza na bwana mwenyekiti.
Okay.
Akikubali dakika 7,
Okay, sawa.
mimi nashuka kwa maiki, wewe unapanda.
Mwalimu aendelee, dakika 5 itatosha tu.
Naam. Unataka hapa ama hapa?
Hata hapo ni sawa.
Hapa.
Siogopi, siogopi.
Unataka hapa?
Yeah.
Haya, njoo. Asalamu alaykum.
Wa rahmatullah. Kweli anakataa amani. Amani uwe nawe? Hapana, wewe si Mkristo. Amani ni ya Wakristo.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Ama hakuna?
Wako.
Yaani mpaka wamekataa.
Okay, what?
Okay, Waislamu hamjamboni? Okay, vile kwanza nilikuwa nataka kusema kuna swali moja nitauliza, na huyu kiongozi wenu ni mzuri sana, manake anajua Biblia na mahali yote nitaongeza chumvi ama atajua nimeongeza, na sitaki naye akosoe mahali ambao hakuna kosa. Ile swali nitauliza mwishowe ni kuwa, je, nyinyi Waislamu mko na nafasi katika ufalme wa mbinguni? Narudia mara ya pili. Je, nyinyi Waislamu mko na nafasi katika ufalme wa mbinguni? Na sababu ya kusema hivi ni kulingana na kitabu ya Ufunuo. Kitabu ya Ufunuo ni kitabu ya ajabu sana. Manake hii kitabu imeandikwa ikaletwa ufunuo kwa Yohana wakati Yesu hayuko hapa duniani tena. Ameshatoka hapa duniani, ameshapaa mbinguni kwa Baba. Na sasa Bwana Yesu mwenyewe akatuma malaika wake, akamtuma kwa Yohana. Wakati alimtuma kwa Yohana, akamfunulia ile mambo yatakuwepo nyakati za mwisho. Nikisema nyakati za mwisho hapa, it is a period of time. Kwa hivyo sio siku moja, ni nyakati za mwisho, a period, mpaka siku ambayo itakuja siku ya hukumu, mpaka siku watu waovu wote watatupwa jehanamu na wale wenye wote wazuri watakabidhiwa zawadi zao za ushindi, yaani watapata ufalme wa mbinguni. Je, kiongozi wenu hapa, hiyo yote nimesema ni kweli? Aseme.
Uendelea tu.
Okay, sasa ningetaka nisomewe Ufunuo chapter 7 verse 17.
Yaani sema na Kiswahili 7:17 Ufunuo wa Yohana. Nayo inasema, kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Imeisha.
Umesoma wapi?
7:17 Ufunuo wa Yohana.
Revelation 7.
Ndio hiyo verse 17.
Nimesema from verse 1 to 17.
Yaani 1 mpaka 17.
Ya, sio mrefu.
Hiyo ni mrefu sana bana. Hebu muulize huyu.
Sio mrefu.
Ni mrefu sana.
Yeah?
Yaani mrefu sana hii andiko. Hebu mwenzako akusaidie.
Bwana ndugu yetu amekasirika sijui kwa nini leo. Wewe soma yeye mwenyewe, utasoma haraka haraka.
Yaani anasema ni mrefu sana. 7 mpaka 17. Nianze 1. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi,
Yeah.
wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kiudhuri nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata atakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Niendelee.
Yeah.
Kabila ya nyumba ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri. Wa kabila ya Rubeni 12,000. Wa kabila ya Gadi 12,000. Wa kabila ya Asheri 12,000. Wa kabila ya Naftali 12,000. Wa kabila ya Manase 12,000. Wa kabila ya Simeoni 12,000. Wa kabila ya Lawi 12,000. Wa kabila ya Isakari 12,000. Yale azishi. Wa kabila ya Zabuloni 12,000. Wa kabila ya Yusufu 12,000. Wa kabila ya Benyamini 12,000 waliotiwa muhuri. Baada ya hayo nikaona, natazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, Watu wa kabila, kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya Mwana-Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe na wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwana-Kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, na wakaanguka kifulifuli mbele ya kiti cha enzi wakamsujudu Mungu akisema, Amina. Baraka na utukufu na heshima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Ninaenda 13.
Si ndio itaenda mpaka 17.
Inaendelea kusema 13. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, we hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Akawaambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu, na wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana-Kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kile kiti cha enzi, na wametumikia na wanatumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie juu ya kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao.
Simeisha
Ni mrefu bado
mpaka 17.
bado
Okay, fika hapo. Hapo ni sawa. Sasa kwa hapa tumeona wale watu ambao wako mbinguni. Hii ni ufunuo ililetwa na Yohana. Ililetwa na Bwana Yesu mwenyewe akiwa hayuko hapa duniani. Ameshapaa mbinguni kwa Baba. Amemtuma malaika wake, akamtuma kwa Yohana ambao ni mtumishi wake, ili ayafunue yale mambo ambayo yatatokea nyakati za mwisho, mpaka wakati wa hukumu, mpaka wakati watu watapewa zawadi zao za ushindi na wengine wale waovu watupwe jehanamu. Tumeona wale wako mbinguni, kwanza iko 144,000 from all the 12 tribes of Israelites, to each and every tribe 12,000, kwa kila kabila ya Wanaisraeli 12,000. Halafu akaona mkutano wa wengine wengi sana ambao wameketi katika ufalme wa mbinguni. Yeye akaulizwa na malaika na elda mmoja, unajua hao ni akina nani hao wengine? Akasema wewe wajua. Akajibiwa, hao wengine umeona wengi ni wale ambao walioshwa nguo zao.
Mwanji, Mwanji, Mwanji. Toa swali lako, uliza swali bana, sio kuhubiria.
Namaliza hapo. Ni wale
Toa swali.
sasa swali langu
Nasemaje?
nimeuliza, je, nyinyi mko na nafasi katika ufalme wa mbinguni? Kwa maana tumeona hapa wale ambao wako mbinguni ni wale ambao walioshwa dhambi zao na damu ya mwanakondoo, na nyinyi hamuoshwi na mnasema Yesu hakufa.
Haya, Gitonga, nenda kamalizane na mtu wako. Wewe mchukue wa kwenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu wana majibu kama mko saumu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu lazima tuwe wajasiri. Mungu tunaye, mtume tunaye, kitabu tunaye, dini tunaye, pepo ni yetu. Sababu ukiwa Muislamu 50% wewe unaenda peponi. 50% nyingine ni ufanye bidii. Ukiwa tu Muislamu 50%, 50% wewe mtu wa peponi. Hebu mpe Mwangi mic.
anayo.
Mwangi, nashukuru umesimama hapa, umezungumza, lakini hujajitetea wewe.
Yes. Yeah.
Wewe
Sio mimi nilikuwa najitetea, si tunatetea ufalme wa mbinguni.
ulikuwa unatetea Waisraeli.
Hapana, mimi natetea Ufalme wa mbinguni.
Andiko uliotoa katika Ufunuo 7:17 mpaka 17 imezungumzia kabila 12 za wana wa Israeli, watu 144,000, sio?
Right. Yeah.
Na nakwambia hivi, hakuna Mwisraeli hata mmoja Mkristo. Sababu nyinyi kwa fikira zenu mnafikiria kwa Israeli ni Wakristo kwa sababu Yesu alitoka huko.
Mimi hapo chini tumesoma vyema na usiruke.
Wewe umeuliza swali, je, ninyi Waislamu mna nafasi katika ufalme wa Mungu?
Yeah. Yeah.
Mimi nataka nijibu na wewe rudi hapo tuonyeshe wewe Wakristo mna nafasi gani katika ufalme wa Mungu.
Manake sisi tunaoshwa dhambi zetu na damu ya mwanakondoo, kwa maana tunaamini hakika alikufa msalabani.
Mwana-kondoo ni nani?
Yesu.
Dhambi zinaoshwa na damu.
Dhambi
Hebu mpe huyo 15:3 Yohana. Yesu anasema wewe muongo. Hii damu ya Yesu lita ngapi ya Rabbi?
Yaani ilikuwa kontena ngapi mpaka wa leo hii haijaisha. Unajua vampire ndio anatumianga damu.
15:3 Yohana.
Yaani ukimwona mtu anakunywa damu ni vampire. Inasema 15:3, ninyi mmekwisha kuwa safi.
Anza moja elewe.
Wacha nimwanzie moja. Inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Ndio.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili zidi kuzaa.
Ili.
Ninyi mmekwisha kuwa safi
Yesu anasema ninyi mumekwisha kuwa safi.
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Mpe.
Anayo.
Maneno ya nani hayo?
si ni maneno ya Yesu.
Yesu anasema watu wanaoshwa na nini?
Hapo sikuelewa sawa sawa,
Haya, msomee tena utaelewa tu. Bado ni mchana.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno.
Mpe.
Neno. No.
kwa sababu ya neno.
Andũ marathambio na kiugo. Si kweli? Yesu anasema watu wanakuwa safi kwa sababu ya sio?
Ya neno. Sikiza, Yohana yenyewe hiyo nimesoma, ni Yesu mwenyewe akiwa mbinguni ametuma malaika wake kusema wale ambao wengine wali yeah.
Kabla sijasikiza. Tunakuja huko hii Mwangi, hiyo ya mbinguni tunakuja. Hii mimi nimetoa ni akiwa hapa duniani.
Yeah.
Akasema mimi ndiye mzabibu wa kweli, sawa? Na baba yangu ndiye mkulima, si ndio?
Naye akiwafunza hivi, kwanza hakuwa amekufa msalabani, na tumeona 144,000 of the tribes of Israel from each and every tribe 12,000.
Akiwa
Halafu akaona mkutano wa wengine wengi.
Tunakuja huko mkutano, tunakuja.
Yeah.
Wewe ukasema nyinyi mumeoshwa na damu ya Yesu.
Kabisa.
Sio ya Yesu, ya kondoo.
Mwanakondoo ndiye Yesu.
Si mwana kondoo ni kondoo tu, kwani kondoo inazaa nini?
Mwanakondoo ni Yesu.
Wacha kutukana Yesu wewe bana.
Naweza kuambia kwa nini aliitwa mwanakondoo.
Sitaki kujua.
Okay.
Yesu akasema ninyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya neno.
Sio nini?
Hapa kwanza hajakufa.
Na hapo hapo hata mimi siongei baada ya kufa, hata ingawa hiyo ni imani yenu wa Kristo.
Akiwafunza hajakufa msalabani.
Kwa hilo andiko Yesu anasema ninyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya nini?
Kwa sababu ya neno.
Kwa hivyo kuna neno ukilitamka unakuwa safi, sawa?
Ndio.
Haya, mpe huyo 17:3. Bila kuamini hiyo hakuna pepo. Alafu nikuonyeshe Waislamu wote wanaingia peponi. Urudi hapa utuonyeshe wapo Wakristo wanaenda peponi.
Tena taingia kwa raha zetu.
Sikiza, Yesu anasema umekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno. Neno gani? 17:3.
Inasema 17:3 Yohana, na uzima wa milele ndio huu,
Ndio. Sikia, Yesu anapeana uzima wa milele free of charge. Wacha sasa unaniambia tunaongoja Yesu aje akuchukue mwende. Yesu hamtaonana. Mpaka uwe Muislamu ndio muone Yesu. Maliza.
wakujua wewe
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
Mungu wa pekee.
Mpe Mwangi.
Ya.
Ukisikia huyu ni wa pekee, huyu anakaa peke yake, ako na ndugu, ako na mwana.
Ya. Hana ndugu. Hiyo nitakujibu na Biblia pia.
Ukisikia Mwangi anaishi Mombasa peke yake, uko na mtoto huko?
Ati yako na mtoto huko?
Ukisikia siku hizi, nakupa mfano, siku hizi Gitonga anakaa Mombasa peke yake,
Yaweza kuwa anamaanisha anakaa na
Ngoja ngoja ngoja, sio ati inaweza, usilete tafsiri ya kanisa. GITONGA anakaa Mombasa, hata sasa niko Mombasa peke yangu. Niko na mke wangu hapa.
Lakini wacha nikuelezee na maandishi.
Astaki maelezo kwanza. Ngoja. Ukisikia huyu anaishi ama anakaa,
Ile box nataka kuniweka huwezi, kwa maana ndio nakwambia na maandishi.
haya maandishi.
Mwenyezi Mungu anasema hivi, my ways are not your ways.
Hiyo lugha sijui.
Okay, njia zangu sio njia zenu, fikira zangu sio fikira zenu.
Hiyo hakuna anakataa. Fikira za Mungu si kama za binadamu.
Si ndio?
Lakini
Kwa hivyo vyenye unataka kutranslate directly, it is impossible.
inasema Yesu anasema kuupata uzima wa milele sharti uamini Mungu ni wape.
Wa pekee.
Ndio nakuuliza, wa pekee huyu anakaa peke yake ama huyu ni wa pekee? Ako na ndugu ama dada ama mtoto ama family?
Ndio nami nakueleza hivyo, nataka kutranslate direct, nimekujibu. Mungu anasema wazi, fikira zangu sio fikira zangu zenu, njia zangu sio njia zenu.
Andiko 17:3 Yohana 8 anazungumza hapo. Hebu anza moja msomaji. Yaani Mkristo akiona andiko limeenda kinyume na imani yake, hata ukimuua.
Yaani tuwafunze lugha mpaka lugha ni ngumu.
Mkristo akiona andiko linaenda kinyume na imani yake kwa Biblia, hata muue hawezi kubali, na kitabu ni chake. Anza moja.
Inasema maneno hayo aliyosema Yesu,
Mpe. Nani anasema hayo maneno?
anasema nirudie tena, maneno hayo aliyasema Yesu.
Teremka.
Yesu Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima milele.
Endelea. Akasema mtukuze. Maliza.
Na uzima milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa pekee.
Mpe.
Anayo
Mwangi.
Amesema umtukuze mwanao.
Andiko ni usidadie andiko langu. Andiko ni mimi nimetoa.
Yeah.
Ukidadia gari kwa mbele utakufa. Usijaribu kudadia andiko langu hilo. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, sawa? Si kweli?
Kwanza tuanzie umtukuze mwanao.
Tutakuja hapo, acha tumalize. Andiko ni langu nimetoa.
Yeah.
Wakujue wewe. Anazungumza kuhusu nani?
Kuhusu Mwenyezi Mungu hapa hakuna kubishana.
Wa pekee na wakwe nyai ekoro. Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
Na kweli.
Kwa hivyo Mungu ni wa pekee na wa kweli.
Na kweli hakuna mtu.
Kwa hivyo kupata uzima wa milele Mwangi, lazima uwe na imani ya kuwa Mungu ni wa pekee, sawa?
Yeah.
Anamwona huyo wa pekee.
Nitakujibu na Biblia pia.
Haya, ngoja basi amalize, utajibu.
Yeah.
Maliza andiko langu, mpe amalize. Wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na
na Yesu Kristo uliyemtuma anayo.
mpe Mwangi.
Yeah.
Yesu anasema kupata uzima wa milele uwe na imani Mungu ni wa pekee na wa kweli, na Yesu ni mtume wa nani?
Yesu sio mtume wa wewe, usimlinganie. Wacheni kuwa mnashusha Kristo kama mtume, sio mtume, ni mwana wa Mungu.
Wewe Mwangi, hilo andiko ni mimi nimeandika?
Yeah. Imesema Yesu ni mtume?
Ni mimi nimeandika?
Haijasema Yesu ni mtume.
Siko huko.
Yeah.
Hilo andiko linasoma ni mimi nimeandika?
Hapana.
Ni wewe umeandika?
Hapana.
Ni kitabu cha Mungu ambacho kwamba mnakiamini nyinyi.
Ndio.
Yesu akasema na uzima wa milele ndio huu, sawa? Wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyaje? Uliyefanyaje Mwangi?
Uliyemtuma.
Anayetumwa ana sifa gani ama daraja yake ni gani?
Anayetumwa, mwanake kwanza alitumwa.
Ana daraja.
Tunajua hawa wengine wote manabii walitumwa.
Subiri Mwangi, mimi sitaki uniletee tafsiri ya kanisa. Huko kote mimi nimetoka na hiyo mambo yote mimi najua. Anayetumwa cheo chake ni kipi?
Hata malaika walikuwa wanatumwa.
Sijauliza hivyo.
Yeah.
Nikikuuliza nyanya, wacha kunijibu dania.
Lakini simekuambia kutumwa ina maana nyingi. Hata malaika walikuwa wanatumwa na Mwenyezi Mungu.
Sijauliza hivyo.
Yeah.
Anayetumwa hapo, anayetumwa daraja yake ama cheo chake ni kipi?
Anayetumwa inalingana aliyetumwa ni nani,
Anayetumwa na Mungu cheo chake ni kipi?
italingana nani? Kwa manake hata malaika walikuwa wanatumwa kwa sisi wanadamu, na ndio Yesu sio mtume kwanza, haitawezekana.
Kwa hivyo kwako Yesu sio mtume. Yesu sio?
Sio mtume na haitawezekana, sio mtume, sio mtume.
Yesu sio? Yesu si? Mpe msomaji Waibrania 3:1. Hata hiyo kataa. Alafu ni kuingizia Waislamu peponi, urudi hapo ukiingiza Wakristo. Kile Wakristo wajaji, hata mimi nashukuru Mungu. Waibrania 3:1.
Anasema maneno fulani nataka kuambia.
We soma mahali wewe.
Si ndani ya nafsi yake anajua.
Yaani inasema hata hii andiko yeye anaijua, ungempa. Inasema
Kwa hivyo anakataa soma.
kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu na muungano wetu Yesu anayo.
Ndio. Mpe. Andiko inasema Yesu ni nani?